Gari limewaka na tumeliwasha na halizimi tena. Leo hii tumeona ubora wa kila mchezaji. Hii ndo Simba Sports. Hii ndo Simba ambayo wana Simba wanataka kuiona. Na katika mechi zote ambazo zimechezwa kwenye raundi hii, takriban mechi 16, ni Simba ndio ambao imecheza mpira mzuri, watu wameenjoy. Timu nyingine zote ndio hivyo, piga ni kupige, umeona. Lakini kwa Simba watu wameenjoy football, watu wameenjoy ile radha halisi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo niseme tu kwamba hizi ni salamu. Tunaelekea kwenye ligi kuu ya NBC, tuna mechi mbili hapa dhidi ya Prison na Mbeya Kwanza. Baada ya hapo tutaelekea kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo tatizo ambalo lilikuwa likitukabili, tatizo la ufungaji, limefanyiwa kazi. Leo umeona mechi moja goli 6, kipindi cha kwanza tu tayari kwa tunaongoza kwa mabao 4. Kwa hiyo niseme tu kwamba shida imemalizika. Tunasema tumekaa vizuri na atakayekuja ndiye ambaye atakayethibitisha kwamba tayari Simba tuko kwenye ubora wetu.
Mtaa wa pili wameshajipa ubingwa wa ligi kuu, lakini nyinyi mnasema kwamba bado mapigano yanaendelea, ni kama mbio tu.
Akili za watu wasiojua mpira. Hakuna bingwa wa raundi 13. Bingwa anaamuliwa baada ya raundi 30. Bingwa anaamuliwa baada ya kufika mahala hesabu zikagoma kwamba pointi za ambaye yuko juu haziwezi kufikiwa. Sisi tunasema tu kwamba wanaongoza ligi, tunawaheshimu kwa kuongoza ligi, lakini bado kweupe sana kaka. Yaani bado kweupe mno, na tutaonesha Simba tunajiamini, Simba tuko vizuri, tuna kikosi bora mno. Yaani niwaambie tuna kikosi chenye thamani kubwa na kiwango kikubwa. Tunafahamu namna ya kutoa ubingwa. Lakini hata kwenye hili kombe la shirikisho, namna pekee ya mtu mwingine yeyote kuchukua ubingwa kwenye hili kombe la shirikisho ni Simba sishiriki, ndio wengine wanaweza akachukua ubingwa. Na sisi tunaomba sana, yani raundi inayofuata tungewekewa Yanga hapo, raundi inayofuata tukapekewa Azam, ili tukacheze finali labda na kina Namungo kuna nini, tuondoe mapema ili tupunguze kero mjini. Simba tuko timamu, Simba tuko sawasawa, na niwahakikishie tu kwamba ili kombe la shirikisho hatii mtu mkono.
Inarudi pale pale.
Ndio limezoea hapo. Kwenye kombe hili la shirikisho sisi ndio mabingwa mara nyingi kuliko timu yoyote. Tumechukua mara 3. Waliobaki wote wamechukua mara moja moja, dusko dusko. Kwenye hili kombe la shirikisho sisi ndio tumechukua back to back mara 2. Funga Namungo tukamfunga na Yanga. Kwenye hili kombe la shirikisho sisi ndio ambao tulimpiga mtu kwenye nusu finali mabao 4-1. Ni Simba Sports. Tunashikilia kila rekodi nzuri kwenye hili kombe la shirikisho, hatutaliachia.
Nikushukuru sana brother.
Asante.